Mgombea wa CCM ambaye katika nyie tunaamini wote mtachaguliwa, nasema hatutakuwa na huruma na mgombea ambaye atatumia madaraka yake kuwaumiza wananchi. Tunawategemeeni nyinyi muwe watumishi wa wananchi.
Kwa kweli uteuzi wa Mheshimiwa Nchimbi, mimi napenda kumuita comrade. Comrade Nchimbi umefurahisha sana na unaonyesha kwamba chama kina mustakbal, na hata huko kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 tunakokwenda, itakuwa ni vizuri sana kwa wana CCM na kuna uwezekano mkubwa wa kuongoza tena taifa. Nchimbi alikuwa na mchango mkubwa toka huko nyuma ndani ya CCM. Alikuwa mwenyekiti mara kadhaa au kwa muda mrefu wa vijana UVC CCM na alipeleka vizuri, na hata hivyo, na baadaye alikuwa balozi Brazil. Tuliona ufanisi wake akiwa balozi kule Brazil, na hapa aliporejea akawa katibu mkuu wa chama. Tumeona kwamba alipofika ndani ya chama, alipoteuliwa kuwa katibu mkuu, mambo yalikwenda vizuri ndani ya chama. Hata mpango wa makundi makundi aliweza kujitahidi kwa nguvu zote kuweza kuondoa, na ikaonekana kwamba ni kiongozi mzuri sana, na kwamba kuwepo yeye kama mgombea mwenza sio kwa bahati nasibu, ni kwa sababu ya utashi wa kazi zake ambazo anazifanya ndani ya chama, ni kwa sababu ya utashi wa kazi zake ambazo amezifanya ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwa sababu ya upendo wake kwa raia wa Tanzania na kwa nchi yake kwa jumla. Pia ni mtu ambaye anastahili kufanya kazi hizo na kutuongoza. Kwa hiyo ninampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na wana CCM, pia na Watanzania ambao wanaitakia Tanzania mustakabali mzuri, na hususan Chama cha Mapinduzi kukubaliana na kupitisha jina la Emmanuel Nchimbi. Interview mbalimbali ambazo nilifanya miezi kadhaa iliyopita, watu waliniuliza alaka au mahusiano baina ya Mbowe na Tundu Lissu, na nikaeleza kwamba ndani ya siasa hamna uadui wa moja kwa moja na hamna urafiki wa moja kwa moja. Na nilieleza waandishi wa habari nikamwambia kwamba wanaweza huko mbeleni wakaelewana na wakakubaliana kwenye jambo moja au jambo lingine, na sasa tumeona kwamba wamekwenda kwenye uchaguzi wao na wamechaguana wenyewe, na Tundu Lissu amepitishwa kama mwenyekiti wa Chadema na wamepeana mikono. Kwa kweli ndio siasa ya ungwana, inatakiwa ifanyike hivyo. Sisi watu ambao mfano mimi na watu wengine ambao tumeishi nchi za nje, tumeona kama siasa sio uadui. Siasa ni jambo ambalo hamkubaliani kwa chochote, hamkubaliani, lakini malengo yenu yanaweza kuwa ni mamoja, kutengeneza mustakabali wa wale watu ambao mnawaongoza, kutengeneza mustakabali wa kile kitu ambacho mna tofauti zenu kama nchi au sera au mambo kadhaa. Kwa hiyo nadhani huko mbele watakwenda vizuri, lakini hatuwezi kutabiri kwamba watakuwa na ushindi kwa sababu ushindi ni process, na kama hakutokuwa process, basi ndani ya chama chao hakutokuwa sera, hakutokuwa mipango, hakutokuwa dira ya kuonyesha Watanzania kwamba sisi tutafanya hiki mbadala, itakuwa sio rahisi. Najua mimi ninaangalia, kwa hiyo mtu anaangalia anaweza ka drop conclusion kwa akasema kwamba hiki kikifanyika inaweza kwenda 1 2 3. Wasikimbilii kusema tunataka tutawale nchi. Wawaonyeshe raia wa Tanzania kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya Tanzania na tuna sera mbadala kuliko zile ambazo CCM inazo. Lakini bila hivyo haiwezekani, kwa sababu kutawala nchi ni sera. Kutawala nchi kunataka ujuzi uliokuwa wa hali ya juu, sawa, na kunataka uzoefu.
Ndio maana tunachagua viongozi ambao wanaweza kufanya kazi. Hatuwezi kuchagua viongozi kwa sababu tumewatoa barabarani tukawaleta ili waweze kuja kutuongoza, haiwezekani. Kwa maana hiyo nadhani waweke sera zao vizuri, wazitangulize kwa Watanzania, waeleze nini watakachokifanya, strategy gani zachukuliwa na kadhalika, ili Watanzania wakubaliane nao. Lakini vinginevyo, kwa kusema tu kwamba CCM imekaa miaka mingi madarakani, sawa, itakuwa sio jambo rahisi.
Ndo kama tulivyoongea. Karibu baba.
Unadisapia.
Mpaka akirudi mwenyewe panya kwenye mashimo.
Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue ama ikubwage. Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue au ikubwage.
Samahani, samahani mzee, samahani.
Bila marhaba.
Shikamoo.
Sisi hapa baba yetu ametuagiza ikunyanyue au ikubwage. Sasa ndio tupo katika harakati za kuitafuta, tunakuuliza kama unayo au unaijua utugaie tumpelekee.
Na mimi niwaambie tu, na umri wangu mnaoniona, sijawahi kuiona hiyo ikunyanyue au ikubwage. Lakini mimi cha kuwashauri kwamba huku muendako huku kuna njia mbili.
Ndio.
Hii njia moja hii ya upande wa kushoto, hii msipite kwa sababu kuna wanyama wakali wanakatiza katiza mara kwa mara.
Asante.
Lakini hii njia nyingine mkipita mawili, ikunyanyue au ikubwage.
Ndio. Au.
Na njia panda yenyewe ndio hii.